Kwa majina anaitwa Barrick Brown, ni afisa kutoka taasisi ya Tulia Trust. Binafsi Dr. Tulia namuona kama mkombozi wa wanyonge kwa sababu yeye na taasisi yake wamekuwa wakisaidia sana jamii zisizojiweza, lakini pia ni kuwasaidia watu wote, sio jamii tu zisizojiweza, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanasaidiwa mambo makubwa kiasi kwamba mpaka unajiuliza kwamba huyu mama sijui ana moyo wa namna gani. Kwa mimi uzoefu wangu naweza nikasema kwamba yani huyu mama cha kwanza yani inabidi ashukuriwe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wale watu wasiojiweza kuwasaidia. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tuko Madaba, ni sehemu ambayo kwanza wengine hatukutarajia hata kwamba tutakuja kufika, lakini kutokana na hekima zake na busara zake akaona kuna mhitaji huku, akatuma vijana wake tuje kumsaidia huyo mtu. Niliojifunza kwenye utoaji wa Dr. Tulia na taasisi yake ni mambo mengi sana. Lakini cha kwanza ambacho naweza nikakisema ni kwamba mama anatoa kwa moyo wake. Yaani sio kwamba anavyo vingi ndipo anafanya kutoa, hapana, ila ni moyo wake tu unamsukuma kwamba anatakiwa awasaidie wale wenye uhitaji. Nilichojifunza Madaba hapa ni kwamba tunatakiwa tuishi kwa upendo, kwa sababu ni watu ambao binafsi kwa mimi nikisemea mimi ni kwamba sijai kufika hii sehemu, ndio kwanza nimefika, lakini watu tuliowakuta hapa ni kama ndugu zangu ambao tunaishi sehemu moja, yani tumetoka sehemu moja hivyo. Na ihusia jamii kwamba tusaidiane. Kwa mfano kuna huyu dada aliyetupa taarifa hapa, angekuwa ni mtu mwingine asingeweza kutupa hizi taarifa za huyu mhitaji mwingine, badala yake angekuwa amejiangalia yeye tu kwamba mimi mbona nina mahitaji, kwa nini nimsemee huyu? Kwa sababu kuna watu wengi wanaenda pale kwenye peji ya mheshimiwa wana komenti vitu vyao, lakini wanashindwa kukomenti kwa ajili ya watu wengine. Kwa huyu dada tunamshukuru kwa sababu yeye ndo aliyefumbua huyu mhitaji ambaye sasa hivi tunamsaidia hapa, lakini angekuwa ni mtu mwingine angetaka yeye ndo afaidike kwenye huu mpango ambao mheshimiwa anaufanya kwa watu wake.